Tume ya Taifa ya UNESCO ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewataka maafisa habari kisiwani Pemba kwa wabunifu zaidi kutokana na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuifikishia jamii taarifa sahihi na za ukweli. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Zanzibar, Hassan Khatibu Hassan, alipokuwa akifungua mafunzo ya siku mbili kwa maafisa habari, uhusiano wa wizara na taasisi za serikali na waandishi wa habari uliofanyika Gombani Chake Chake Pemba. Amesema licha ya kuwa na ukosefu mdogo wa utendaji na vitendea kazi, lakini bado kuna umuhimu wa kupambana na kuisaidia jamii juu ya kupata taarifa bora na za uhakika.
Pia kwa wanahabari kuwa na uelewa wa kina wa teknolojia za mawasiliano na vyombo vya habari vya kisasa. Hii ni pamoja na kuelewa jinsi mitandao ya kijamii, programu za simu na majukwaa mengine ya kidijitali yanavyofanya kazi. Kutokana na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, jamii imekuwa na wigo mpana wa kupata taarifa nyingi na kwa haraka. Hivyo ni muhimu sana kwa waandishi na maafisa habari kuwa wabunifu katika mawasiliano yao na umma ili maudhui yao yaweze kueleweka kwa urahisi na kuwavutia watu wanaowalenga. Washiriki, nafahamu kuwa mafunzo haya yamewashirikisha waandishi na maafisa habari wa mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kwa upande wake, naibu katibu mtendaji idara ya programu Tume ya Taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania UNESCO, Abud Idi Hamisi, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo maafisa habari wa taasisi za serikali kufahamu wajibu na majukumu yao.
Hayo mafunzo ambayo tunaanza nayo leo ni matokeo ya andiko mradi kali wa shule katika shirika la UNESCO baada ya mkutano huu wa 41. Mafunzo haya yanalenga kuimarisha uwezo wa maafisa habari, maafisa mawasiliano na maafisa wa uhusiano wa umma na waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari mbalimbali katika kutoka taasisi za serikali na binafsi ili kuweza kutoa taarifa kwa wananchi kwa uwazi pamoja na kufundisha umma kutumia fursa za teknolojia za kisasa katika upatikanaji wa habari. Ni ukweli usiopingika kuwa maafisa habari, maafisa mahusiano, maafisa mawasiliano na waandishi habari wa serikali na sekta binafsi wana mchango mkubwa sana katika kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu taasisi wanazofanyia kazi na kuamrisha ari na ushiriki wa wananchi kwenye maendeleo ya taifa.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema wanakwenda kutekeleza kila ambacho wamejifunza kwa kuongeza ufanisi katika majukumu yao ili kusudi kuweza kutangaza taasisi zao wanazozifanyia kazi.
Ya UNESCO kufika kisiwani Pemba, kwa sababu tupo miaka mingi na bado tulikuwa hatujawahi kuona kuja na kutupatia mafunzo kama ambavyo ametupatia mara hii. Kwa kweli ni mafunzo muhimu, ni mafunzo ambayo tulikuwa tunayahitaji. Wamejaribu kutukumbusha vitu vingi sana, lakini siku mbili hazitoshi kwa sababu vitu ni vingi na tunahitaji vitu vingi. Hata majadiliano yetu unakuta anachukua muda mrefu katika kutaka tufahamu zaidi. Sasa mimi ningeshauri kwamba wafanye na mara nyingine watakapokuja basi wasituite tu sisi waandishi wa habari wakatufungia pamoja, lakini vyema kama tungekaa pamoja na viongozi wa wetu ambao tumekuwa wakituongoza katika wizara zetu za serikali.
Kwa jina naitwa Mariam Talibu Omar, ni mfanyakazi wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, ni afisa habari na mawasiliano. Kwa kweli mafunzo haya, kwanza tunaishukuru sana Tume ya Taifa ya UNESCO ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaishukuru kwa mafunzo aliyotupatia. Ni kipindi kirefu waandishi wa habari au maafisa habari na mawasiliano hatujawahi kupata mafunzo. Kwa kweli ni faraja iliyo ndefu au iliyo kubwa kupata haya mafunzo, kwa sababu yameamsha ari na hamasa ya kwenda kufanya kazi vizuri na weledi mkubwa na uthubutu wa kwenda kuzitumikia taasisi zetu kwa kiwango kilicho bora zaidi.
Naitwa Shabani Ali Abedi, afisa habari wilaya Micheweni. Nishukuru sana Tume ya Taifa ya UNESCO ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mafunzo haya ambayo yanaendelea kutupatia sisi maafisa habari na waandishi wa ngano habari hapa kisiwani Pemba.
Kusema kweli, mafunzo haya yana lengo la kutujengea uwezo sisi waandishi wa habari ama maafisa habari kutekeleza majukumu yetu kama inavyotakiwa, hususan katika taasisi zetu ambazo kwa tunazifanyia kazi. Lakini licha ya mafunzo, ni waombe wahusika, sisi maafisa habari ama waandishi wa habari kisiwani Pemba tunaonekana kama tunasahauliwa sana. Kwa hiyo ni wanashauri tu basi.
Tunashukuru sana Tume ya Taifa ya UNESCO ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutupa mafunzo haya ya maafisa habari pamoja na waandishi wa habari. Tumefaidika sana na mafunzo hayo, lakini pia tutajitahidi sana maafisa habari pamoja na waandishi kuweza kutumia kalamu zetu vizuri, kufanya majukumu yetu vizuri kwa uweledi, ili tuweze kutoa mchango mkubwa katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja, lakini pia.